Mimi na viongozi wenzangu tumekuja kwenu, tumekuja Mbeya kwa ajili ya kusherehekea siku ya kimataifa ya vijana duniani, siku ambayo kwa jina lake rasmi ni siku ya Umoja wa Mataifa ya Vijana Duniani.
Wakati sakata la mvutano kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Jeshi la Polisi mkoani Mbeya likizidi kufukuta, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe ametoa kauli kuhusiana na suala hilo. Vijana wa Chadema nchini walilenga kuadhimisha siku ya vijana duniani, ambapo katika kufanikisha adhima hiyo, vijana kutoka mikoa mbalimbali nchini walisafiri kuelekea Mbeya. Hata hivyo, baadhi yao walidaiwa kuzuiwa na kukamatwa maeneo mbalimbali kati ya mkoa wa Iringa na Mbeya. Baada ya mvutano huo, vigogo wa Chadema wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika waliwasili jijini Mbeya, ambapo jana jioni wakiendelea na mkutano wa ndani wa chama hicho katika ofisi za Chadema kanda ya Nyasa, walidaiwa kukamatwa na watu wanaodaiwa kuwa ni maofisa wa polisi. Awali, kamishna wa operesheni na mafunzo wa Jeshi la Polisi nchini Awadhi Haji, wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, alisema wamejipanga kikamilifu kukabiliana na watu watakaothubutu kutekeleza vitendo vya uvunjifu wa amani. Pia alinukuliwa akisema tayari jeshi hilo limetoa maelekezo kwa makamanda wa polisi nchi nzima kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto na kubaini watu wanaojipanga kusafiri au kuanza safari kwenda mkoani humo kushiriki maandamano hayo. Namnukuu, "Jeshi la polisi nchini linatoa onyo kali na katazo kwa mtu au kikundi cha watu kinachojipanga kufanya mikusanyiko kuacha mara moja, kwani limejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi, usalama, amani na utulivu vinatawala nchini, alisema Kamanda Awadhi. Kamanda huyo aliendelea kwa kusema kuwa wamejipanga kukabiliana na viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani na kwamba halitasita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kwa mtu yeyote atakayekiuka katazo hilo. Kamanda huyo alinukuliwa akisema waliosafiri kutoka mikoa mingine kwenda Mbeya kushiriki maadhimisho kama walivyohamasishwa, anawashauri kusitisha safari hizo kwani tayari wametoa maelekezo kwa makamanda wa polisi nchi nzima, na akinukuliwa na kusema, "Nimetoa maelekezo kwa makamanda wa polisi nchi nzima kufuatilia katika maeneo yao na kubaini viashiria ambavyo wanafanya safari kuja Mbeya kwenye kongamano lililopangwa kwa ajili ya uvunjifu wa amani, kuwakamata na kuwawajibisha kwa mujibu wa sheria." Mwisho wa kunukuu. Kamishna Haji alinukuliwa akitoa kauli kuwa ilikuwepo kauli ya katibu mwenezi wa Bavicha Twaha Mwaipaya ikisema, kama kijana yeyote unaipenda nchi yako Tanzania, umesalia miaka yako yote. Siku ya Agosti 12 tunakwenda kuweka hatima ya taifa letu la Tanzania mkoani Mbeya. Tupo serious na sana na jambo hili, kuwataka vijana wote wa Chadema kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua siku ya Agosti 12, 2024, tunakwenda kuacha uteja kwa serikali vijana wa Kitanzania na kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Mwisho wa kunukuu. Baada ya mvutano huo, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe jana saa 12 jioni alichapisha katika ukurasa wake wa X zamani Twitter kuwa namnukuu, "Tunalaani vikali Jeshi la Polisi kuwakamata viongozi wetu wakuu wa chama ikiwemo viongozi wa Baraza la Vijana Chadema Bavicha. Aidha, tunalaani mkakati wa msajili wa vyama vya siasa kwa kushirikiana na polisi kuzuia kongamano la Bavicha katika kuadhimisha siku ya vijana duniani hapo kesho Jumatatu ya Agosti 12. Tunadai kuachiwa haraka na bila masharti viongozi, wanachama na wapenzi wetu wote waliokamatwa maeneo mbalimbali ya nchi. Chama kinafuatilia kwa makini yanayoendelea na kitaendelea kuhabarisha umma kila linalojiri hatua kwa hatua." Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi na mitandao yake ya kijamii kwa undani wa sakata hilo.